Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya MC Pilipili. Miaka 40 MC Pilipili katika ulimwengu huu imeacha athari chanya. MC Pilipili alikuwa na mkono wa msaada, aliunyoosha mkono wa msaada, aliwapenda watu, aliipenda jamii na aliipenda sana Dodoma. Alikuwa balozi wetu mzuri, aliibeba bendera ya Dodoma, aliipeperusha bendera ya Dodoma, alitamani kuiona Dodoma ikikua kila siku. Hakuwahi kukana asili yake, hakuwahi kukana ugogo wake, hakuwahi kukana kujitambulisha yeye ni Mwanaswaswa. Alifurahia kuwa mwana Dodoma. Hii ni sifa kubwa sana ambayo anatuachia MC Pilipili. Leo Emmanuel amelala. Wema huwafuata watu kwa wema wao na ubaya huwafuata watu kwa ubaya wao. MC Pilipili alikuwa mtu mwema aliyowatendea wema wengi. Leo wanaweza wasiwe na nafasi ya kurudisha wema kwa MC Pilipili. Mimi niwaombe, ni hulka yetu sisi, tukimaliza msiba leo tunaiacha hii familia, wanabaki peke yao. Niwaombe sana, MC Pilipili ana watoto wadogo wawili amewaacha. Kama tulishindwa kumtendea wema yeye, tuwatendee wema hawa watoto wadogo. Mliopo kwenye kamati, jana niliwaambia, naomba nirudie mbele ya kadamnasi hii. Niliwaambia kama tutakusanya fedha nyingi kwa ajili ya msiba huu wa MC Pilipili, hatutamsindikiza mwenzetu kwa anasa kubwa. Tutapunguza baadhi ya matumizi, fedha hii ikahudumia watoto wao, ili tuwe tumeacha ule mchango wa kweli kwake. Mimi nitayasema kesho ya kwangu. Leo moja tu la mwisho ni kwamba kwa sababu ya ukaribu wake kwangu, kwa sababu ya urafiki wake kwangu, mimi kama sehemu ya wale waliowatendea wema, na wachukua watoto wake hawa wawili, nitawasomesha kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, iwe sehemu ya kuenzi wema wa MC Pilipili. Asanteni sana, Mungu awabariki na poleni sana.